Mimi kwanza nimefurahi kwamba tuzo zimerudi, lakini zimerudi kwenye mikono ya serikali. Unajua mara ya kwanza tuzo zilikuwa zinashikiliwa na vituo na nini, kidogo changamoto zilikuwepo na ndio maana zikapotea, lakini kwa sababu sasa hivi zimerudi kwenye upande wa serikali naamini zitatenda haki. Lakini kikubwa ambacho nimependa leo katika issue ya tuzo ya leo ni swala zile point 10 za kwamba tuzilee, tuzitunze, tusije kulalamika. Ingiza kazi yako ambayo unaiamini inaweza kupambana. Ingiza kazi yako ambayo unaamini inaweza kupambana.
Sawa.
Alafu usiende na matokeo yako. Kwa hiyo imetuandaa kisaikolojia. Mimi nafikiri hiyo ndio kubwa kwa siku ya leo, lakini pia kubwa ni kushukuru kwa tuzo zimerudi. Sijui kama kuna lingine.
Sawa, na hili swala la ni kupokea nini inaitwa, jina limetoka mrabaha bwana, tunafahamu ndo mapenzi, ikawa imekaa kimya miaka hii miwili, nowadays imerudi tena.
Mirabaha.
How do you feel?
Ya mimi I feel good, nafurahi na nilikuwa nateta pale na Kiba kwamba kama hii ni ndani ya miezi 6 tu, maana yake sasa uhakika kwamba msanii anaweza kuishi, kwa sababu utaokota huku, utaokota kule, utaokota kule kwenye digital platform, utaokota huku. Kwa hiyo njaa njaa zile zinakwenda kuisha. Kwa hiyo mimi nimefurahia hili zoezi la kurudisha mirabaha na kuanza kulipa immediately baada ya uzinduzi huu.
Sawa, wadogo zenu sasa. Wadogo zenu.
Mshaanza mambo yenu.
Hapana, hapana.
Kwa hiyo mimi ndo kichaka, mnanichukulia mimi kama kichaka chenu kile cha kutaka kuniuliza maswali yenu.
Mjomba, sisi tunakupenda sana.
Au ile swali lako unasemaje?
Mjomba, tunakupenda sana. Wadogo zenu sasa, watu ambao bado hawajafika sehemu fulani kwenye mainstream, wao wanalalamika, wanazungumza kwamba swala la mirabaha ni swala ambalo limekuja kwa sababu ya kubase one side. Watu ambao washatengeneza platform zao, kama mjomba alishakuwa na jina lake, ni rahisi sana kupiga pesa kuliko mimi ambaye ni underground, natokea mtaani, nataka ngoma yangu ichezwe na sio star. Naanzaje kulipwa na ngoma yangu inaanzaje kuchezwa?
Jamani, ufafanuzi umetolewa tu pale.
Achukue mwana.
Ufafanuzi umetolewa pale kwamba tunalipa kutokana na ngoma ilivyochezwa kwenye vituo. Na kinachokusanya ni mfumo. Sio mtu anaamua, sio COSOTA inaamua. Ni system ndio inakusanya, na umeona wametoa tuzo kwa TCRA. Kwa sababu TCRA ndio wanatoa taarifa ya kwamba ngoma fulani imechezwa sana kwenye kituo fulani, kituo fulani, hawa watu wanastahili. Umeona watu zaidi ya 5,000 sio 6,000 wote wamepata mpunga, zaidi ya milioni 360 zinatoka. Kwa hiyo mimi nasema issue sio kwamba wewe ni star ndio ngoma yako utalipwa. Ngoma yako ikichezwa tu wewe una mpunga wako. Shida iko wapi hapa jamani?
Sasa mimi watakuwa wanicheze kwa sababu sina platform, hapo wanaogopa kunilipa.
Kulipa ndio maana wanasema watu wakajisajili. Ukishakuwa mwanachama COSOTA ni mlezi. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye amejisajili COSOTA, ngoma yake ikichezwa mfumo unasema. Sio swala kwamba ngoma ya stand imechezwa. Tutatofautiana viwango. Ndio maana Kiba akachukua milioni 8, mwingine akachukua milioni 5, mwingine akachukua milioni 3, mwingine akachukua milioni ngapi, kutokana na ngoma ilivyochezwa. Kwa hiyo huu ni mfano tu uliotolewa pale. Si kwamba mastaa sijui nani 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 ndio, hapana jamani, mimi mnanionea tu kunipisha.
Lakini mjomba, ningependa kuuliza swali moja ambalo kwamba wasanii wengi sana pale majina yao hawajayasikia. Unawashauri nini katika hili?
Wamesema wale kwa sababu hawezi kutaja majina 5,000 pale. Sio kama unaelewa mtangazaji. Hawezi kutaja, wametoa mfano majina machache kama mfano watakaolipo. Kwa hiyo wengine kuanzia Jumatatu waenda kuchukua, ukienda COSOTA unachukua mpunga wako.
Lakini pia majina yao pale hajatajwa.
Majina yametajwa machache pale. Mbona mimi yangu halijatajwa pale?
Lakini pia wewe unaenda kuchukua hiyo ambao unaenda kuchukua.
Naam?
Pale majina yako ni hajatajwa, lako hajatajwa, lakini pia na wewe ambao umeenda kuchukua Jumatatu.
Okay, sawa.
Nimejisajili COSOTA, nitaenda Jumatatu kuchukua mpunga.
Okay, sawa.
Labda nikichukua twendeni wote mkaone nachukua shilingi ngapi labda.
Sasa hivi tupigie simu na utuite tena.
Okay, sawa. Okay, sawa. Kumekuwa kuna malalamiko mengi sana kuhusu tuzo na tunazo
Naanza kuziharibu tuzo sijaanza.
Bwana,
kwa muda
Ni
kuja hivyo mjomba.
fulani hivi tulikuwa tunategemea sana kutoka nje, au sio? Wanasema ili uwe bora kufanya nje vizuri lazima uwe imara nyumbani.
ndani ndio.
Unafikiri ikitokea msanii bora ambaye sasa hivi amechukua nyumbani, msanii bora akienda nje atakuwa ni mwakilishi mzuri aliyeshinda ndani, au kama zamani tu watu wachaguliane chaguliane kutana na trending nini?
Msitaki kuharibu tuzo. Msitaki kuharibu tuzo hazijaanza. Hiyo unaanza kutengeneza story kwamba mtu yote akichukua kwamba atashindwa kuwakilisha nchi.
Sijasema kwamba mtu ambaye atakayechukua sasa hivi ndio mtu ambaye anatakiwa sasa hivi kwenda kuwakilisha nchi.
Au ulikuwa na maana gani? Moja ya kigezo jamani, moja ya kigezo ya kupata tuzo za international huwa unafanya vizuri nyumbani, sio sheria. Kwa hiyo mtu anafanya vizuri nyumbani si atapata tuzo, akipata tuzo atakuwa mwakilishi. Shida iko wapi hapo?
Mbona mnatengeneza mabifu ambayo hayana issue? Mbona mnatengeneza, mnataka kuharibu tuzo zianza? Tuzo zimekufa kwa miaka 7 kwa sababu yenu bwana. Mimi nacheni zangu bwana.
Mjomba.
Nyinyi ndio mnafanya tuzo zinakufa. Hazijaanza, mshaanza kutengeneza matokeo yenu, mshaanza kuona atakayepewa sio mshindi. Mnaona mnavyoanza.
Sawa, sawa. Mjomba hapo hapo.
Ushaanza kuona atakayepewa sio mshindi, wewe ushaanza.
Mjomba hapo hapo. Mjomba hapo hapo. Hiyo inaweza kutengeneza chachu ya
Wizara imesema watu wote wanakaribishwa. Sasa hajaalikwa namna gani? Anataka mpige simu wakazi kama wakazi wasanii tuko zaidi ya milioni ngapi? Eh? Afu mbona wakazi kila kitu kwake anataka kufanya nongwa? Yaani kila kitu kwake ni nongwa jamani. Eh? Yaani wakazi jambo lolote lazima lichokonyoe chokonoe mpaka lije kuleta nini? Kwa nini asimpige simu wizara kwenda kwenye peji yake huko? Watu wote tumesema jambo, kila mtu anaalikwa. Nani kapewa kadi hapa? Mbona sisi tumekuja tumepata mwaliko wa serikali tumekuja hapa. Wakazi leo jiangalie kamera gani anataka niongee na wakazi?
Bosi, tuletee kamera mjomba, unajua muda wote sisi tunasubiri bana.
Yuko hapa. Unamwona huyu mtoto naye?
Amaliza na huyu basi.
Huyu mtoto ni mshirikina huyu.
Mjomba, ni mimi mshiriki na sikatai.
Dula.
Sogea hapo, sogea hapo Dula.
Yeah.
Sisi wote wasanii mjomba. Wewe huwezi muda wote kujua wewe kama msanii peke yako. Afu wewe uimbe unaongea ongea, mimi naimba. Wanangu njoni huko.
Unaona Dula? Ah, msiondoke, msiondoke. Wewe Dula wewe.
Tulia bro, bado
Ah bwana wewe.
Nafikiri ni hizo zinakuwa ni huka za mtu binafsi tu, umeelewa vizuri. Kuna mtu mwingine anaamini yeye ni mkali kuliko msanii yeyote ambaye ashawahi kufanya na atakayewahi kufanya. Hizi ni huka za mtu binafsi, lakini pia usisahau kwamba hip hop ni game la kishababi, kwamba kila mtu anaamini yeye ndio mwandishi mkali, ana maflow makali, ana vocal ambayo inaeleweka, sijui umeelewa vizuri. Lakini ukiifuatilia vizuri utagundua kwamba kuna wasanii wengine labda tu ana vocal nzuri, sauti nzuri tu na flow, lakini hana maandishi. Kuna mwingine ana maandishi, hana sauti nzuri, hana flow kali. Kuna mwingine ana maandishi, ana flow kali, hana sauti nzuri. Kuna mwingine ana maandishi, ana flow kali na ana sauti kali. Kwa hiyo jiangalie wewe unajaa wapi kabla hujajipa mataji mengine. Huu ndio ushauri ambao wanakuwa wanawapa wasanii wengi. Unakaa wapi katika hizo, jitafute, ushajipata ndio jitangaze kama mimi niko hapa. Na watu wakisikiza kuona kwamba ni wenyewe wanakubaliana na wewe.
Hizi mambo za kusema kwamba baadhi ya wasanii na baadhi ya media wanasupport watu kutoka ukanda zao. Kwa mfano kama Juma King, ni mmoja kati ya msanii ambaye watu walikuwa wanampigia sana mawe kwamba Clouds wanamsupport na nini kwa sababu labda ni mtu wa kwao. Pia wewe tumekuja kuona mapromota wa Mwanza bana, kila kitu cha show ya Mwanza Fidi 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 Fidi. Hamna wasanii wengine?
Nachoweza kusema ni kwamba sijui kuhusiana na swala la Joe na mambo ya ukanda huko sijui, lakini naweza kujiongelea mimi kwamba Mwanza nilikuwa naenda katika kila show kwa sababu fan base ni kubwa.
For sure.
Kuna watu wanakuambia kwamba wewe fanya lolote lakini tunahitaji utuletee na Fid Q pia. Lakini kitu kizuri ni kwamba sio Mwanza tu, nafikiri Tanzania nzima naeleweka.
For sure.
Ni msanii pekee wa hip hop ambaye anaweza nikajaza show Zanzibar, sema ambayo ni ngumu sana kwa hip hop. Kwa hiyo nafikiri nishakuwa tena mali ya Watanzania, sio tena mali ya Mwanza peke yao. Sijui umeelewa vizuri, nishatoka katika huo binafsi, nishatoka huko. Ni hayo tu.
Okay, Fidi, tumeona baada ya tuzo hizi kuna maneno yameanza kuanza kwa baadhi ya wasanii. Wakazi pia ni mmojawapo mtu ambaye aliweza kutoa neno ambalo sio zuri kuhusiana na tuzo hizi. Una lipi la kuambia kuhusiana na hawa wasanii?
Ametoa neno lipi?
Wakazi anasema kwamba kwa sisi ambao kuna yani, alikuwa anasema kwamba yeye hakualikwa, kwa hiyo hajapendezwa na kitu kama hicho.
Okay. Mialiko imetoka kwa kupitia BASATA. Kwa bahati nzuri au mbaya, mimi ni mtu wa shirikisho la muziki Tanzania, Tanzania Music Federation, mimi ni katibu mkuu. Umeona? Tulishauri mwanzo kwamba watu wa shirikisho washirikiane na vyama vya wanamuziki, kwa sababu sisi katika shirikisho letu tuna vyama vingi chini yetu. Tuna chama cha Tanzania Urban Music Association ambacho ndio cha kizazi kipya kinaitwa TUMA. Tuna vyama sijui kama sijui cha Mruta, chama cha muziki wa rumba Tanzania, tuna chama cha muziki wa dance, tuna chama cha injili, muziki wa injili. Vyama viko 9 chini. Umeelewa vizuri? Sasa inakuwa easy tukitumika sisi katika wao tupe idadi kama tunataka wasanii waje 90 au 100 au 200. Kwa sisi tunajua tunawagawa vipi, labda watu wa injili tunaomba mtuletee wasanii 20, watu wa Bongo Flava tuletee wasanii 100, sijui umeelewa vizuri.
Wakilisha.
Hiyo inakuwa ni rahisi kwa mtu kupata watu sahihi ambao wanatakiwa kuja. So walikuwa wao walichoangalia zaidi ni kwamba waliangalia watu ambao wamejisajili COSOTA. Sijui umeelewa vizuri.
Nakupata.
Kwa hiyo wasanii wengi sana ambao hawajaalikwa leo ni kwa sababu wengi wao hawajajisajili COSOTA. Ukiachilia mbali swala la ukumbi wetu wa leo kuonekana ni mdogo, kuonekana kwamba tumekuwa tuna wageni wengi, alafu leo ni siku ya hafla ya uzinduzi tu wa tuzo na kuongelea kuhusu mirabaha kwamba tayari ipo na watu wanaweza kupata cheki zao kuanzia Jumatatu. Kwa hiyo sio siku ya tuzo, sio siku ya kutangaza washiriki au nominees au nini, ni siku tu ya hafla baina ya serikali kwa kupitia wizara yake, Baraza la Sanaa na COSOTA na shirikisho la muziki kutangaza kwamba tumefanikiwa, tuzo zimerudi na mirabaha inaanza kutoka rasmi.
Basi kwa hiyo wasanii tumewaleta kwa sababu ni muhimu wasanii wawepo, kwa sababu wasanii ndio wadau wakubwa kwenye hili. Lakini sana tumekuwa tukidili na wadau ambao wamekuwa wakisupport sana, kwa sababu ili uweze kuwa mdau mkubwa unahitaji wadau wa kukuwezesha. So katika hili tumefocus zaidi katika wadau wa kuwawezesha wasanii waweze kuwa wadau wakubwa. So kwa nia mbaya, lakini tulitamani wengi wawepo
Sawa. Brother Fidi, tuzungumzie swala la mirabaha. Kuna baadhi ya watu wanaona kama ni watapotea kutokana na maybe sio wasanii wakubwa kama tunavyodhani. Kwa nyimbo zao kuchezwa kwenye ma radio station tofauti tofauti itakuwa ni ngumu sana. Wanaamini watu ambao washatengeneza majina yao kama wewe na wasanii wengine itakuwa ni rahisi sana kupiga pesa.
kuliko wao ambao ni wapya. Swali lako ni zuri sana, lakini nasikitika kwamba unaniuliza maswali mengi, lakini ni ya msingi, kwa nitabidi tu niyajibu.
Sawa.
Mirabaha haikuwahi kuwepo, haikuwahi kuzingatiwa tangu mziki huu umeanza. Na ndio kitu ambacho kimepelekea tuna wanamuziki wengi sana wakongwe na hawana kitu. Umeelewa vizuri? Mrabaha hautoki kwa sababu tu ya mziki wako kuchezwa katika redio na TV. Hapana, unatoka.